Alex, hivi sokoni hii haiwezi ikawa kwenye ile brand values na tunasema sasa kuhusiana na, kwa sababu ukizungumza kuhusiana na biashara, moja kati ya kitu kizuri ambacho kinatakiwa kufanyika ni pamoja na ile kuaminiana.
Sasa
Yaani unajua.
moja ya makosa makubwa ambayo wafanyabiashara wengi wanafanya wakifanya biashara na Simba na Yanga ni kuziamini Simba na Yanga kuliko kuamini kwenye biashara yao.
Okay.
Ndio maana wana uwezo wa kwenda kupreorder mapema kabla ya kuona mzigo ukoje.
Yeah.
Mtu anaenda kupreorder mapema kwa sababu anaiamini Yanga. Mtu anaenda kupreorder mapema kwa sababu anaiamini Simba, bila kujali ubora wa bidhaa ambayo anaenda kukuletea, ambayo wewe unaenda kuipreorder.
Okay.
Wewe hujaona, huja nini, una preorder nini? Kwa mfano msimu uliopita niliona video mbalimbali wafanyabiashara wengi wa Yanga wakilalamika kwamba sio msimu uliopita bwana, msimu huu.
Yeah.
Niliona msimu huu wafanyabiashara wengi wakilalamika kwamba jezi ya Yanga haiuziki sokoni. Lakini kosa sio la Yanga. Kosa ni la kwako wewe ambaye umeenda kupreorder mzigo mkubwa ikiwa hujaona muonekano wa jezi, hujaona ubora wa jezi. Maana yake wewe ukienda kuoda, unaoda kitu ambacho hujakiona.
Sasa Alex, hapo hapo lipo.
Lakini kinachosababisha uende kuoda ni kwa sababu unaiamini Yanga, ni kwa sababu unaiamini Simba.
Yes. Simba.
Sasa hicho ndio kinachokuponza wewe. Kama ni mfanyabiashara kweli, mwambie mtu huyo ambaye anaweka anakuambia pre-order akutumie sample, uangalie, ujiridhishe, ndo ufanye pre-order.